Hebu naomba mafuta ya agano na nuru. We dada, you, njoo dada yangu. Akiniita nitaiti. Unanifahamu?
Nimekufahamia hapa.
Eh?
Nimeanza kukufahamu kwenye TikTok.
Umeweza kunifahamu kwenye TikTok?
Ndio.
Kwanza nakupa hongera
Asante.
Congratulations
kwa kuonekana tofauti na maisha na ukaendelea kubaki kwenye misimamo yako binafsi na kuendelea kutetea kizazi chako.
for being seen different life and you remain in your personal strategies and you fight for your generation.
Asante.
Congratulations.
HONGERA.
Sawa dada yangu?
You hear me?
Eh? Nakupongeza kwa hilo. Cha pili, shika hii.
I congratulate you on that. Take this.
Hii unijui, lakini unamjua Mungu.
This one, you do not know me, but you know God.
Amina.
Eh. Nataka nikurudishie kitu chako
I want to restore your thing
Asante.
ambacho ulinyang'anywa
that was snatched from you.
Asante.
kwa manuizi. Na wakati mwingine nakupa tahadhari, usiwahi kudharau maneno ya mtu mabaya juu ya maisha yako.
And other time I alert you, never despise evil words unto your
Amen.
Kwa sababu kuna mtu alinena vitu visivyofaa juu yako long time.
life. Because there's a person who spoke unpleasant things upon you.
Saidia Baba.
The breath,
Unaelewa vizuri?
Ndio Baba.
Alipoongea ulikotaka kufika kielimu ukashindwa.
when he spoke, where you wanted to reach in
Ni kweli Baba.
Ha?
education, you
Ni kweli Baba.
Ukajaribu kuja kupigana ikakataa.
did not get. You tried to
Ni kweli
Mpaka
fight it,
Baba.
ukalazimika kufanya kazi na vitu ambavyo hukutarajia utafanya.
and you're forced to do the work with things that you never expected.
Ni kweli Baba.
Hiyo mafuta ndani ya siku 7 itakuweka kwenye position yako.
That anointing within 7 days it will rest.
Litakuvua kitu ambacho hufai.
I remove you thing that is not
Asante Baba.
Ongeza makofi kwa Yesu.
your position.
Thank you, Jesus.
Huyu ndani ya siku ngapi?
This one,
Sa.
within 7 days,
Naitwa Nabii Jackson.
Oh yes.
I am Prophet Jackson.
Nitamvua kisichomfaa
I
Oh yes.
na atapata pesa na atakuwa na ofisi yake ya
remove from what is, and she get money, and she have
Oh yes.
kibiashara.
Oh, glory to Jesus.
Huyu. Sema Yesu ni rehemu.
Say, Jesus, have
Yesu ni rehemu.
Unasikia dadangu?
mercy on me.
Ndio.
You hear me?
Baki watumishi watakuelekeza namna ya kutumia mafuta siku 7.
Asante.
7 days.
Litakuvua kitu ambacho sio chako na utavikwa cha kwako.
I remove all the garment that is not yours. You be
Amen.
Na kutoka hapo utakuwa mfanyabiashara mzuri tu.
clothed with it. And from then, you be a good
Asante Baba.
Sawa dadangu?
businesswoman.
Asante Baba.
Be Yesu makofi mazuri.
Glory to Master Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Mikono ya huyu dada ni mikono ya huduma.
The hands of this lady are the hands of ministry.
Oh yes.
Ni mikono ya nini?
Are the hands of ministry.
Ya huduma.
Ya huduma, ya kuwahudumia
What?
Are the hands to minister unto people.
watu. Amepewa neema kwenye ukarimu.
She's given grace in
Oh yes.
Ndio maisha yake.
hospitality. That's her life.
Huyu dada, I am Prophet Jackson.
This lady,
Oh yes, my Father.
Fedha zitakuja.
Deeper.
money will come when they come.
Zikija, huyu dada atawalisha watu chakula.
Prophesy, man of God.
Na kutoka hapo,
Deeper.
And from that,
Ay, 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 ay.
dada, wewe ni mlishaji wa watu.
Ndio Baba.
you are a
Amen.
Ukianza kuwapa watu chakula, anaitwa mama nani?
feeder to people. When you start giving people food,
Naitwa
Wanaitwa mama nani?
Mama.
Mama lishe. Wewe ndio mama lishe sasa.
you're supposed to feed people.
Glory to Jesus.
Sihitaji uniambie wewe ni nani. Na muhitaji Mungu aniambie wewe ni nani.
Ndio.
But I want God to tell you who you are.
Oh yes. Napokea.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for
Glory to Jesus.
Saidieni huyu dada.
Jesus.
Huyu dada mikono yake imeletwa kwa ajili ya kuwahudumia watu.
Our hands are brought for
Oh yes.
Sema amen.
ministering unto
Amen.
Sawa sawa.
people.
Njoo mwanangu.
Go together, come.
Njoo. Msaidie huyu mama.
Help this woman.
Nataka afike anakotakiwa kufika.
I want her to get to her destiny
Amen.
Tena kwa wakati.
on time.
Oh yes.
Sawa sawa. Achana na masuala unayoshughulikia.
Leave aside things that you're dealing with, because you can never succeed outside your star.
Kwa sababu huwezi ukafanikiwa nje ya nyota yako. Hata ukipewa shingapi ni kama hujapewa hela.
No matter how much you get, it's as if you're not given money.
Amen.
Hata akienda kukopa itaisha tu.
Even though she takes to just vanish, because fundamentally she's not serving her star.
Kwa sababu kimsingi hatumikii nyota yake. Leba hadi kizaya.
I receive.
Go deeper.
Yesu akukumbuke leo katika jina la Yesu.
Remember you
Amen.
Msaidie dada, msaidie kwa sababu ana moyo wa ukarimu na neema yake imefika nao.
today in the name of Jesus. Help this lady. Because she has a heart of hospitality and her grace has reached. So.
Mungu abariki sana.